Ndo tunangoja.
Kuna story ingine hapo mmenikumbusha kuhusu hiyo begging, si ya chokora though. Niliona clip funny ya a certain couple. Like walienda wameandika something like a board. Wamesema we are contributing money for our wedding.
Yeah.
Na can you imagine the people who are giving na wengine walikuwa wanapita tu wakiwacheka. Na I was wondering mbona walikuwa wanawacheka? Kwani huwezi toa tu hiyo pesa for free?
For a wedding.
Yes.
For a wedding.
Yes.
For wedding, I think you should not even nini, beg for a wedding.
Kama mna pesa si mwende tu mfanye
Kama
Usifanye harusi.
basi kama stay.
una pesa.
Usifanye harusi kama una pesa, unajua ni kujiforce.
Ah ah.
Wewe hata wewe mbona unafikiria wedding na una do?
For a wedding.
Wedding ni hiyo ni luxury actually, it's a comfort.
Yes.
Kwani watu wangapi huku nje hawajafanya harusi?
Yaani ni kuchangie pesa ya kufanya
Ya kufanya harusi.
Ya kufanya, si ndio?
wewe kufanya harusi, wewe kupata mtu.
Mimi siwezi toa.
Ah, kupata mtu nishapata.
Wewe kufanya harusi.
Unanichangia tu nipate certificate, wedding certificate. At least
Tuende kwa DO, kwa DC.
Enda kwa DO whatever, DC, DO whatever.
nilishe watu.
Enda huko mchukue certificate kama certificate na unataka.
Kwa chief. Si ndio?
Kama una pesa chana na harusi jamani.
Hata nikienda
Ah ah.
huko kuna traditional wedding. Bado nitahitaji
Hapana.
Si must, si
kupeana pesa kwa elders
Hapana.
must.
Ukienda kwa DO sijui kwa DC kuchukua tu certificate. Enda tu na witnesses peke yake na mna sign hiyo stuff mnatoka.
Na watu wa kwenu.
Wewe basi usioe, usioe.
Hawezi kuacha tu. Ai, hapana. Hao watu wanafanya harusi wanafaa
Aizi.
Usifanye kama stay.
kuchangiwa.
Azi
Hapana.
Wanafaa hapana.
harusi ufai, wacha niwaambie, achana usisikie harusi ufai kuchangiwa.
Hata tushasema kwa episode ingine ama nini.
Harusi ufai.
Harusi hufai kuchangiwa bana. Harusi no.
Ufai.
I support that
No.
Ah.
100%.
Harusi na birthday. But
Mi naye mtanichangia.
Cheki huyu. Harusi ufai, acha nikushow. Ifai kuwa in terms of mchango. You understand? Inafaa kuwa donate, like you have your own budget. Harusi yako umeipangia 1M, right? But sasa because sisi ni my friends tunaona ni aje nini mambo na decoration I'll take care of it.
Nitakusimamia. Yeah.
Wewe nitasimamia, but isikuwe ni ati wewe ndio unakuja kusema, ni aje you guy
Wewe ndio unaniambia to donate, donate.
Ni kwani na committee inakuja kuomba ya pesa?
man. Ati committee, sikia huyu ati mpaka na form committee.
Umenikumbusha kwanza high school, nakumbuka venye sijui mse fulani ilikuwa sijui tumtolee 10 10 10 10 shule mzima ati nenda kufanya harusi.
High school.
That was good.
High school.
That was a nice idea.
Au mtu alianza scamming mapema, sasa hii najua ako na gari.
Alikuja shule wao ninakujanga kupreach.
Najua sasa ako na Mercedes. Huyo jamaa ako na Mercedes.
Akasema sijui tumchangie 10 10 ati kufanya harusi.
10 10.
Mi hadi nilichanga 50 usikii.
Au huyu naye anaweza changa.
Mi nilichanga. Na support marriage.
I know, but harusi.
Ah, hapana bana.
Ah, ah, unafaa kuchangia.
Kuna vitu zingine acha tukuchangie kwenda hata shule. Hiyo tuna make sense. Acha nikuchangie kwenda shule, mazishi, lakini harusi jamani, harusi.
Mazishi, mazishi, harusi jamani.
Unaona hao watu wenye wanachangiwa pia walikuwa in denial ka nyinyi. Walikuwa wanasema aki babe, mimi wale usikia ati wedding yetu, mimi siwezi taka mtu anichangie.
Ah.
Sitaki hata watu walete gifts. But reality hits.
A gift leo watu walete.
Reality, dona reality kikuita usifanye harusi.
Reality hits.
You are not yuko nini, hujafika bei.
Haujafika bei.
Utaonyesha nini watu?
Ni kwani unafanya juu ya watu?
Kwani ufanye juu ya watu?
We ni church member.
Ah, wewe rudi Busia.
Enda kwa DC ama DO. Ni DC ama ni DO? Hata ninashindwa hapa
Hiyo nini? Ni
Wanakwanga?
DC ni ama D.
chief.
Si wewe.
Ni attorney general.
Mzee wa kijiji. Hata mzee wa kijiji anaweza kupea.
Attorney General. Wakusign paper.
We mzee wa kijiji anaweza kunini kweli?
Attorney General.
Si ndio? Unajua mimi mzee wa kijiji kwetu bedhe.
Au unakaa tu.
Guy. Guy. Guy.
So harusi si lazima kuchangiwa bana.
So
Kama una pesa ya harusi tulia tu. Just do kama we ama enda kwa wazazi.
Yeah.
Toa tu mahari alafu kaa tu na bibi yako.
Yeah.
Kwanza harusi uko important sana kweli.
wanakataa tu hiyo idea.
Si kitu important ni kwenda kwa wazazi na utoe bride price. Watu wakubali huyu ni tumekupatia huyu.
Yeah. But this perception.
But harusi mimi naonanga, unaona unajua harusi inaletanga ile the formality, like this is my wife. You understand?
Yeah.
Yeah.
Inaleta ile vibe ya huyu ni mke wangu man.
Yes, lakini si kitu ya kuchangiwa bado.
Si kitu ya kuchangua. As a man, if you're into wedding manze, work hard, save.
Work hard. Save up.
There's some things I know, but unaona kama hujafika bei, it's not the right time maybe to do your wedding.
Haimaanishi hawaja work hard.
Just wait.
Guys, sasa ukose bibi juu huja nini?
Kwani ni harusi ndio ina justify uko na bibi?
You have to, it should be legal.
Do you know my parents hawajafanya harusi? Do you know my parents hawajafanya harusi?
Ah, acha na mambo ya nini lost generation. Tunaongelea nini?
Oh, unaongelea Gen
Like siwezi kosa bibi juu.
Mimi naona harusi wangani tu ile ya venye tumesema tu formality ya for people to see.
Yes.
For people. Lakini for me and you as my husband
We know.
Unajua nyinyi
and wife, my parents, your parents know, my parents know.
My parents know. Your parents know. Thank you.
And tumeenda kwa DC ama kuchukua certificate.
Nimekuchukua, tume Thank you.
That's important.
sasa
Thank you.
Sisi kama stay
mkiachana itakuwa easy kuachana. Hamtafikiria ati au watatuona aje tumenini.
waende wa divorce.
Oh, kuna unaingia kwa marriage ya watu hata
Ah, kwani
Mtadivorce haraka.
wewe.
kwani si watu jamaa sasa wewe umesema
Kwani pastor ndo atakuja kukukula?
Ah, so umekuwa
gani?
Ai.
personal.
Unanibo bana.
Azi.
Why are you reasoning like this?
Is this you know akili unatumia kuvuka barabara?
Najua ipigwa na gari.
Si, niko uhai.
Ah, kwa sawa.
Hii ndio akili watu wenu wanategemea kijiji yote.
Kwanza mi ndo the most intelligent. Shtuka.
Lakini I don't blame you. I blame Busia.
Harusi na hapana bana, enda tu wazazi waone.
I blame Busia. Exposure. Exposure.
Uende tu wazazi wajue umepata mtu ama umepatikana.
I know. I know.
Lakini ukiacha unachekanga tu hivyo tu.
But harusi zingine, nilikuwa napenda harusi bana. Mimi nilikuwa naendaga ichele. Nilikuwa naitanga ichele.
Mtu anatamani hii harusi
Usikie? Si kutamani. Mimi naambia story ile.
kwenda.
Like tulikuwa tunaitanga ichele. Mimi nikiwa myang manzi, hata harusi ifanyikange 10 kilometers ningekuwa na information manzi. Ningekuwa najua church fulani AIC, Sato, Buda. Alafu za kitambo zilikuwa kila mahali pe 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 magari za piga hodi. Mzee tunafuata gari. Tunafuata kutoka hapa tuseme tao hadi wapi?
Msafara.
Tunafuata msafara mzee. Tunaenda tunakula, wewe unasema nini?
Sasa si ufanye harusi ndo watu wengine kama wewe wenye walikuwa njaa kama
Sisemi kitu.
Ah, hiyo ilikuwa hiyo time.
wewe.
Sahi hadi umeona weddings mingi ni a garden, mnakam kwa garden like this one, just your wedding.
Few people.
Lakini wamekuja kukula.
For 30 people, 20 people. But those unaona harusi actually hadi mimi huwa na prefer harusi like mfanye yes kwa church and everything, but the reception ikuwe tu kwa garden with fewer people, 'cause there's no need niite wasee 200 and none of them even care about me.
Aim ni kukula.
Una get?
Yeah.
Like hao tu
Yeah.
Invites only.
hata wengine watakuwa zile za ah sawa na nini nini nini.
Wanaongea vibaya kwa harusi yako.
Una get? Ita the 30 people, like hawa say 30 ni ule mse you can call. So unajua huu ni Richie, huu ni Cheryl, huu ni Harriet, huu ni nani, una get? Wacha wase 30 wakuje mjibambe because hao ndo wana matter.
Wana matter to you.
Yeah.
That's why hadi watu wameingia kwa private wedding.
Yes.
Which is very important.
But it is not a must. It is important, it is, but it's not a must.
So hao watu walifanya harusi after kuchangiwa.
Eh,
Harusi inakaaje?
ilikuwa very colorful.
Na pesa ya watu.
Pesa ya watu.
Na pesa
So una imagine mtu ameenda, ebu wewe imagine uko Buda.
Bwana wako amekuoa na pesa ya mtu.
unajua mnaongea hivyo.
Uko Diani, sikia, uko Diani. Your first time.
Eh.
Kwa zile za ndoto tu zinakupiga, Kemani alitoa 5,000.
Hii ni pesa ya mtu.
Bwana itakuuma mzee.
Utaishi kurespect Kimani forever in your life. Kumuogopa actually.
Utakuwa zile Kimani, if you are not for you.
Kimani, Kimani.
Yeah.
Wallahi singekuwa na ubibi.
Manze, jo.
Singekuwa, Singefika Diani. If it were not for you.
Mnakosana kidogo nasikia kai na nikuchangia mpaka ya harusi mmekosana.
Aki lakini Kimani.
Nikuchangia mpaka ya harusi.
Unakosa nini kuchangia mpaka ya harusi?
Mi kitu tu nawaombea ni mpate watu na mpate pesa mjichangie kwa
Ah ah.
Na nimekwambia tuna watu.
harusi zenu.
Tutapata, tutapata.
Ah ah.
Tuko na watu, mimi niko na sister, niko na brother, niko na rafiki, niko na rafiki. I have people.
Okay. Okay, your future wife akuwe na pesa na pia ukuwe na pesa so that you can be able to fund that wedding. Ndo msichangiwe.
Amen.
Amen.
Juu watu wengi wanasemanga tu,
Amen.
Amen.
mi naye siwezi changiwa.
Amen. Wewe, si watu wengi, mimi huwa sisemi. Watu wengi.
Unajua afadhali familia yangu inichangie.
Yeah.
Familia yangu. Kwa sababu hao ndio wana care about it. So at the end of the day hao ndio itawa affect. Lakini watu wengine sasa nimesimama kwa barabara ati wedding, tena umebeba whatever ati nichangie harusi.
Yes.
Ai bana, nyinyi endeni tu mfanye kama stay.
Enda home.
Acheni mchezo bana.
Ah ah.
Endeni kazi. Mnafaa muamke tu hapo muende job.
Just go work hard.
Come we stay ni ya kampo.
Hadi kuna kamustay huko nje.
People really do that a lot.
Yeah, people do.
Bora mzazi wako anajua. Mzazi wangu anajua. Tuna rorashio.
Hiyo si kamwistay.
Napeana nini?
Hiyo ni si kamustay. Mzazi wako anajua, mzazi wangu anajua, hadi
Hiyo ni nini?
Hadi umetoa ratio.
tumerorashio.
Hiyo ni nini?
Ah, hiyo si kamustay bana. Hiyo mme make it official.
Thank you, but it's not a wedding.
It's very
But you guys have made it official. Umetoa bride price. That's the most important thing.
Okay. Do that, then wachana na wedding. Wedding utafanya maybe hata huko later. Hata wedding unaweza fanya hadi ukiwa 70.
Ah, mtaifanya.
But mkipanga tu beba acha tufanye kazi to save up for wedding.
70 hata ukiwa 70.
Mtafanya.
Mtafanya.
Lakini ati unaenda unafanya harusi na pesa yangu jamani.
People.
Ah ah. Hapana, hapana.
So huwezi changia mtu anaomba pesa nini wewe?
Harusi.
Kama ni relative ama ni
Oh.
Na kama ni ile
a good friend. Lakini ati mtu tu anyone ati nikuchangie tu pesa ndio ufanye harusi.
unajua kuna ile naona Cheryl anafanya harusi na amelemewa kidogo na 200,000.
Na usiniambie nikuchangie. Acha nijitolee.
She's my friend. Nakuja nimwambie, "Hey Cheryl, niaje?"
Utajua aje amelemewa kaja kushow.
Si obviously atakuwa ananiambia, "Richie, Napanga harusi hapa na pale. Of course najua venye naona vile ana handle vitu, but naona amelemewa. Of course a good friend utaona.
Hautaona. You will be focused with your own things.
Like acha nikwambie, wewe ni rafiki yangu, unajua unafaa ufanye harusi September. Mimi kama rafiki mzuri, acha niamue, acha ni support, she's my friend, I'm happy for her. Acha nimtolee ka 200K hapo aongeze kwa budget.
Mi naye nitakusupport.
Ama anakuambiaje susikie?
I will appreciate.
Ama anakuambia
Lakini tukujua uniambia ati Cheryl nichangie.
sio
So utanichangia?
Nitakuchangia na nitatoa 50K, sitatoa 200 yenye nilifaa kutoa. Juu umeniomba, umeniomba.
50K ama chuani? 50K ama chuani?
Eh.
Acha nitoe kutoka kwa moyo.
Mimi natoa chuani. Una chuani 50 bob.
Tuko na roho mbaya.
Ai, uwe si mzuri.
Sasa not unless you are a good friend, eh? Really good, eh?
Yeah. Of course I'm good. Mi
But
You are.
naye lazima mtachanga kwa yangu.
asking tutachanga, yani
Eh.
Sasa
Yeah, kwa kutoka
kutoka kwa roho, si ukituambia,
kwa roho
kwa sitawaambia hata.
usituambie, lakini tutachanga.
usituambie.
Mtawalika tu alafu muaibike.
Nitajishonea my best maid wedding.
Bora kaa kani Omwami nitamtolea. Yo Omwami. Omwami ni mtu wangu wa nguvu, so I'll step in.
Mami lazima tumsaidie.
Aki huyu mwami ni nani?
Ametoa huyu msichana wetu mbali, si ndio?
3 hours bwana, unajua 3 hours.
Ah, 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 ah.
Omwami hadi I'll fully sponsor. Omwami, I'll fully sponsor.
Don't transfer the error to this
Yeah.
Ah, okay.
episode.
Okay, I talk about the
3 hours is a lot.
I wonder this Omwami ni nani? Hey, Omwami, Richie anakutaka.
so after harusi, sikia, after si mta 3 hours nigga, huyu atanirarua bana.
Hey.
Hata nashangaa una nini aje. How are you even alive? How are you? Unaambia nini wewe? We after kuolewa what next? After harusi what next? What is the picture like? What next?
So you start life.
We have kids and we build companies together.
Okay.
Yeah, the next thing is, how many kids do you want?
No, the next thing CEO ya kwanza.
The next thing ni
Yeah, we should be CEOs of a certain company.
Si unafaa mfanye hata before muamue kuoana.
Ah.
ndio huyu brother ya Harriet.
Like hiyo mimi naona hiyo kitu inafaa mfanye hata before kuoana.
Guy, mmeona brother ya Harriet, eh?
Ah, huu ni sister, huo ni nini?
Huoni hizo matiti.
Others.
Sister yako. Okay, tulikuwa tunasema
Mimi naona hizo mambo ya CEO inafaa mfanye before kuoana. Wacha nikwambie nikishaamua before
Hey.
bro,
Hey.
No, let me make sense.
unasema utakuwa si cook.
Let me cook, let me cook, let me cook. Unaona, tukishaoana, I am now a wife. Umeshanioa, I am now your wife.
Yes.
Inafaa ni focus on my husband and raising a family with you.
Cha usiitumie example kama yeye ni dem.
Sawa.
Kwani
I'm supposed to focus on my husband and raising a family with him. But before tufike kwa hiyo kukua harusi, si tumepatana, tuseme for instance tumepatana kama nimemaliza shule, I am working, you're working.
Yes.
Tuko na goal kwa kazi yenye tunafanya.
Let's say you're 25.
Niko kwa goal kwa kazi yenye ninafanya. By hiyo time nikuwe na focus kwa my career. Juu sasa nikiamua kuingia kwa marriage, I become a wife.
All right.
Yeah, me that's my thing.
Already uko mahali, si ati mnaanza life.
Nikuwe mahali. Sasa ndio naingia kwa marriage, sasa ndio naanza tena kutafuta kukua focus on my career.
Okay, at what age are you planning to get married?
At what age am I planning to be married? Namaliza shule, like nataka ni mi nikipata the right person now.
Swali ni ngumu.
Swali ni ngumu sana.
The right person, Richie. The right person si ako hapa tu.
Mi nikipata the right person tuoane
Oh.
Asi, ako
bana.
You're on the left.
hapa, wasema nini?
The person on the left.
Look no further. Look no further and behold, brethren. Look no further.
But mi natamani, mimi kivyangu mi natamani nimalize shule, at least nifanye kazi.
Approximately at what age?
Oh, after zi achana na age.
30 ikifika inafaa ipate kanishaoana, kanishaolewa.
Ushamaliza, si ndio? Then ufanye kazi.
30.
Ipate kanishaolewa.
30 ni late, utakuwa umeshonga bro.
So within that,
Wasema nini?
Ipate kani nilishaolewa 30, ipate kani nilishaolewa.
okay, let's tuseme tu hypothetically speaking, uko
30 bwana. Ishio hiyo shitakuwa shimerara kidogo.
Ah,
28 ndo umeolewa. Sasa within that age ya 20, 24, tuseme umemaliza shule ya 22.
Okay. You should be dating.
Between 22 and 28, of course you should be dating.
You should be dating.
Hiyo time utakuwa umeshatengeneza nini, umetengeneza nini, company ama startup.
You cannot marry a stranger.
Oh, of course startup utakuwa umetengeneza.
unaweza kuwa ushatengeneza.
My point is,
Hakuna like ati startup inafaa last, inafaa ukuwa umetengeneza within this period. Labda mimi naweza kuwa na blessings nitengeneze within 2 years, nitengeneze within 3 years.
I know.
Unajua saa hakuna, siwezi predict.
I love the way you are saying because unasema maybe.
Yeah, maybe. Siwezi predict. The thing is, I cannot predict.
Huyu mtu anakuambia unasema vitu, unasema nini wewe?
I know, I know.
Ako zile za ati I love at the maybe part. What are you saying, you nigga?
The thing is I can't predict. Sisema ati by nini nataka nikuwe nimeolewa, by nini nataka nikuwe nimeolewa.
Unajua?
Mi sipangangi maisha hivyo.
Yeah.
Mi ni ile tu like You just flow with life, but with whatever. Nikiweza kupanga panga hivyo ati bai nataka nikuwe nimeolewa bai bai bai.
Usipange life, usipange. We, naona fanyaje?
Z.
Just do right. Push yourself.
And know what you want.
Sky is the limit, eh?
Yes.
Alafu uko na direction.
What I was trying to prove from what Cheryl has said, alikuwa amesema ati once she's married, she'll only focus on creating a family.
I didn't say only.
Like, what you will focus on?
I'll say I didn't say only. Don't add only. You know you can focus on so many things, not only one. But my point is, when I get nikiingia into marriage, I'm now a wife.
Focus on.
Nikianza sasa pia kufocus on building my career at the same time I'm being a wife, itakuwa like so unfair.
So hii career utakuwa umebuild within the 4 years.
Nitakuwa nimebuild mpaka place nitakuwa nimetaka kufika.
Oh, as in, I know.
Ndio nikiolewa sasa naambia huyo mtu, "Yes, I do, you can marry me." Inamaanisha I am okay with where I am career wise.
Okay. I have a question.
Ooh, wow.
What if maybe before ufike 30 hujafika, maybe for example unataka maybe ufike mahali you are a senior engineer, for example, but hujafika hiyo point bado, you are junior, so it means you won't get married.
I will. I will.
So your point is invalid, eh?
Thank you.
No, I will. But you guys are. I didn't say like only, but kenye najaribu kusema my main focus, yeah, nikuwe mahali nitagrow pia bado tu pole pole.
Ah, okay. Ukuwe mahali tu kwa career.
Like my main focus nikishaingia kwa marriage itakuwa career. I am now a wife.
But your main focus will be a
After umeolewa,
My main focus will be big nini, making my marriage work.
wife. Ooh, I love you.
nikuulize, for example, when that right comes, when that right time comes, okay, we don't, eh?
Thank you, thank you.
The right time,
You do, you do, you love me by force.
skia, when the right time comes, eh? What is your ideal man? Because okay, don't talk about the looks and everything.
My ideal man. Not the looks. Oh, my ideal man.
Okay, talk about even the looks. The looks matters, right?
No, looks to get. Looks tulishanga sema kwa episode fulani.
Okay, usiseme looks because looks ita vary for different individual. Sasa tuongelele. Okay, looks ita vary, unaweza penda black, unaweza penda brown, unaweza penda nini, si ndio? Sasa achana na the looks part, eh. Sasa what do you want, the nini, new ladies mnapendaga which qualities, like which personality?
An ambitious man, protective, loving and caring, na mtu mwenye tunaweza grow pamoja.
Anakupata. Ooh.
So mimi nikikuja, mimi ninakupenda, tunaweza grow nini, sina do, sina nini, utanipenda?
Na uko ambitious.
Eh.
Unajituma.
Huna do?
Naweza kukupenda. Unajituma, mtu ako na future. Mtu mwenye anajituma. Like kuna mtu huyu mtu ana work.
Oh,
Naweza
Cheryl, Cheryl, Cheryl,
anajituma.
kukupenda.
I want to repeat, you didn't get me. Would you
Would I do what?
date?
Date a person doesn't have money?
Okay, not date, marry a person who doesn't have money but is ambitious?
Ah, sasa tunaoana aje kama tuna pesa? I can date you but I can't marry you.
So what are you saying?
What do you mean marry? Na una pesa? Uta take care of it. Uta take care of each other aje?
Si umesema you be loving. Yes, he is loving, he's ambitious. Kwanza he is very ambitious. Next in 3 years mtakuwa na chopa.
Si mulisema
Hey, hapana.
si umesema looks, umesema like sitaki list ikuwe long. But of course like kuna vitu zingine zenye ni default. Pesa ni default.
Kama
Money it's default.
oh, you have kwanza quality ya kwanza ni money, then looks.
Money hiyo ni iko, hiyo ni default. Kama hiyo ni kama ni kuolewa.
So kitu utaweka ya kwanza ni money.
Hata si ati nitaweka kwanza, lakini kitu ni lazima tu ikue.
So ndo ya kwanza ni money. Ya pili looks.
So sema nisiseme looks, nisi mention looks.
Okay, sawa. Okay, between looks and money.
Zote ni za maana.
Money.
I just say money. Yaani hata ujali sura inakaa tu aje.
Lazima nijalie watoto wangu
So
Ah, ah, hiyo pesa itamuosha tu.
bana. Mbona za watoto wenye watakuwa na low self esteem kwa shule?
Hawezi. Watachukua sura yangu. Mi ndo nitakuwa juu.
Kama watachukua, wachukue sura ya huyo mtu juu ni amani.
wanaweza chukua ya kukako, si ndio?
Eh, wanaweza chukua.
But I'm still young.
Ah, maybe
The thing is I'm still young. Tuko kwa ile age yenye bado tunajitambua. Sincerely speaking, I still don't know what I want in a man. I don't.
For real.
Yeah.
For real.
But najua wanasemanga hivi after wame experience.
I don't know what I want.
Huyu anajua umwami, but unaona wewe
Ah,
Mimi?
maybe usha experience now.
Yeah, nisha experience. Ku experience and experience. That's why I'm saying I don't know what I want.
So after ku experience bado hujaona kidogo.
she's still experiencing.
I'm still in the process of experience.
Do you know you can get lost on your process of experience?
I'm still young.
You can get lost and you not recover.
I won't allow myself to get lost.
Do you know that you can get lost and don't recover even ever? For real. Unaweza kuwa lost in that space na uishi tu huko.
Na wewe unataka msichana umeshinda unaweza kusema bwana na mahusband.
Ah, yangu tuliongelelea ile episode nyingine, sasa unataka turudie.
Sawa, mfuatilie episode nyingine.
Nilisema the ideal type of woman I would want.
But mimi I still don't know what I want. I'm still young. I'm still trying to live.
Can you get married to a person mwenye analipwa pesa mingi kukuliko?
Sio ndio goal.
Oh, wewe unalipwa mingi kumliko.
Eh, sio ndo goal.
Like ananiuliza nini?
Of course mshajua nani hapa gold digger.
Unasema nini wewe?
Okay, point ni I know you are not.
Azi, I am wasichana wote ni gold diggers.
You just love money. You just love money, right? Ndio.
Ah, ah, si wote.
Okay, would you date?
Wasichana wote wanapenda pesa bana.
Sikia.
Inalingana what level of digging. Anda deep ama yana dig shallow.
Oh, mademu wote ni magold digger.
Yeah, inalingana level gani?
Nani ya digging? Oh, sasa maybe una dig kumi kumi. Omwami level up.
Yes.
Maybe
Yeah, what were you saying? Ati?
like can you unaweza consider ku have a man mwenye wewe unalipwa pesa mingi kumliko?
Kumliko. Mi naweza but na feel yeye ndiye atajidharau.
Ah, yeye ana shida, yeye ana shida.
Yeye ana shida.
Ni wewe sasa swali ni kwako.
Mbona sikuwe na shida?
Hana shida. You should question yourself.
Lazima kuwe na shida. Yeah, mbona sikuwe na shida? Kuwa na shida.
Maybe let me tell you, let me tell you.
Kuwa na shida.
Maybe sikiza, sikiza.
Kama una shida sa hapana.
Sikiza. Shida ilikuwa ni, for example, maybe alikuwa amepata job. Alikuwa analipwa of course good money. Then maybe akakuwa laid off, akapata job ingine akumshikilia of which analipwa, but
Hiyo si ni understandable basi.
Eh, hajai recover.
Kama ashaikuwa na pesa mingi kunishinda na ameenda tu.
Na haja recover hiyo job.
Yaani atarudi tu, atarudi tu.
Hiyo sawa, hiyo hakuna shida, naweza kuelewa.
Lakini ati asikuwe na shida. Mbona sikuwe na shida?
Si kuna watu hujaiona nini ya Nurse Judy, si anasemanga chali yake alikuwa analipwa pesa kidogo. Do you know hadi yeye analipwa pesa mingi si anafanya yeye ni nurse US, analipwa I think millions na bwanake.
But hapo sasa ndio kuna love.
Hapo ndo utajua kama mwanamke anakupenda.
Yeah.
Hapo ndio kuna love.
Lakini wewe huwezi jaribu hiyo.
Naweza nikilove, nikipenda tu mtu naweza jaribu.
You sound to be a good lover.
Yes, I'm a lover girl, a very
She is.
For real.
foolish one, a very stupid, foolish one.
Yes.
You're stupid. Oh my God. Oh my God.
When it comes to love, I'm a stupid, foolish girl.
Guys, I think you should be seeing you in the next episode. Eh?
Eh? Guy.
Walai.
Tuna love foolishly. Hujasikia tukawa?
Oh.
Tuna love foolishly na blindly na stupidly.
Yaani mnaendaga tu chochwa.
Eh, si ndio imekufanya ukasema you're stupid and foolish.
You know imenifanya? Yeah, in love, as far as love is concerned.
Ooh, hey, nice.
Sie kiakili, eh bana, I got brains.
Mwenye alitenda udem, I'm coming for you.
Yes, I'm also coming for you.
We are coming for you guy, you guy, my guy.
We are.
Yes.
Yes, nini?
We must attack you.
Next.
Hata mimi nakuja.
Kwanza tuko na reinforcement ya Omwami.
Hakuna mwenye alinitenda bana.
Reinforcement ya Omwami ama ni aje?
Ni nini Omwami amekufanyia?
See you guys, you know Omwami. Who is Omwami?
Hey,
Who is Omwami?
Urichi rada yake inakuanga nini?
Who is Omwami? You guy, my guy. So unajua Omwami ni nani?
Mi simjui. In fact, I don't know what is Omwami?
Hata si tunajiuliza hapa. Hata si tunajiuliza hiyo ni nini?
tuambie.
Hata utuambie bana juu. Hata si hatujui.
Omwami ni disease ya kwenda wapi?
Guy.
Unaita tu mtu wako disease. Unasikia?
Ah,
Yaani wewe ni
Yaani unaita tu
ah,
ugonjwa, wewe tu ni blunder.
ugonjwa.
si, ah,
Wewe tu ni makosa.
Yaani wewe ni mgonjwa, wewe ni tu ugonjwa kwa maisha yake.
Yaani unajua mtu akikuita mgonjwa amekuita
Ayo mwami.
ah, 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 nini mbaya na nyinyi?
kwani umpendi?
Nitalia.
Umpendi?
Nitalia.
Cheki cheki, sikiza sikiza sikiza. We are this is a safe place. Eh?
Eh?
This is a place where you see the ambience. You can guys, you can see the ambience.
Yeah.
Omwami ni nani? What is Omwami?
Relax, relax. I got you. I got you. I know. I know.
Baby girl is a safe place.
When yeah, sikiza.
You can just tell us who mommy is.
Dude, sikiza, sikia. Cheki, cheki, appreciate your guy.
We.
It doesn't mean at Omwami that's a good name, right? Omwami ukisikia
Omwami ni gari za kwenda wapi?
A strong cultural name.
cheki Omwami hadi ukitaja Omwami unakuwa tando, hebu tukua tando. Omwami. Sema sikia, Omwami, like that's a good name. Love.
Ati muko tando.
Hebu kuwa tando, like that's a sweet name. Usimdharau juu ya jina. You understand?
Yeah.
Akia watu
You love him.
Don't judge.
wananiingilia sijui ni nini.
Don't judge a person based on the name.
We, mi nimechoka na nini?
Yeah.
Walai, for real, for real, for real.
Tatafuta Omwami, alafu tukuje to a show, guys.
Yeah.
Tuambie Omwami ni nani tafadhali. This is a safe place.
Mi nasikia meno imechoka kuongea.
Omwami.
Ndo nauliza Omwami ni gari ya kwenda wapi?
Anaweza change jina, siku hizi hadi unaweza change jina. But Omwami is a cool name, right?
It's a sexy name.
Can you imagine Jacob Omwami?
Omwami, Omwami, Omwami darling.
Oh, like cheki, uko zile za ucheki ukiwa oh my God.
Aki.
Guy. By the oh, guy.
I think I should.
Omwami. Hi, babe, Omwami.
Aki Omwami, stop it.
Oh, mommy, you know I love you.
Omwami.
By the chali yako, I should meet him one day.
Omwami.
Utakam siku tutakuwa na sherehe, tutakuita.
Juu hiyo story wacha ni accept tu.
Anaweza kam. Anaweza kam.
Ndo
Na kama na best
Acha
tumalize hii episode.
yako.
usifeel watu unafeel watu watakujaji, hawezi kujaji. Si already hadi nyinyi mko tanda na hiyo jina.
Yeah.
Kia Omwami.
Yes, Omwami, I love you so much.
Ona.
You're such a sweet guy. Oh my God.
Yeah.
Thank you.
I don't know what I can say about you.
Hivyo tu. Yeah.
Oh my God.
Acceptance.
We ni mzuri.
Acceptance.
You're the best of the best.
Acceptance. It is called acceptance.
Eish.
Yes.
Then you start grieving.
Sasa hii ndo.
Grieving.
Si ataenda nyumbani aseme oh my God. Like haya ni aliamua kwa anyway, lakini iko poa.
Oh my God.
I love that name.
Yeah. Nimeaccept juu wameniambia.
Really?
At least finally, your mommy, you've been accepted.
Yes, Omwami. How do you feel? You're good. God bless you.
Feel good, I'm sure.
And subscribe.
Stop acting. Stop acting like you're acting and it's something real, right?
Next time,
Why are you acting? So una act nini? Like unajua mimi na Harriet mimi unanibambaga. Unafaa kuwa National Theatre. Ati ana act ndio watu waamini hakuna Omwami.
ndio watu wa na umwami yako.
Yaani alright. Yaani Harriet, lakini wewe ni mnoma. Guy. Wewe ni mnoma. Yeah, top G. Anyway, you guy, my guy, we love you so much. Keep subscribe. Omwami tunafaa kuita Omwami in one episode.
Yes.
Manze.
Yeah, you should.
Akama hapa.
Ah, si alikuja?
Akam na best yake, by the way. Mwambie akam na best yake.
Oh.
Kama kuna best ameiva ka yeye.
Afu tena kuwe na jina ingine kama hiyo inafanana na O.
Yeah.
Cheki ikuwe na O.
Anilete, man. Come break my heart.
Eh?
Hmm? Come tear my heart into pieces.
Eh, hata huwezi tamani ya break your bank.
Come make me believe in love.
Akuje na Omufunyula.
Come break my heart.
Omufunyula. Omwami kuja na Omufunyula. Hawa madem nimenotice by the way, tactic ya madem warembo. Kuwa tuna jina weird. Kuwa tuna jina ingine inakaa sauti guna cause sikia Omufunyula isham nice.
Chumufunyula.
So kuja tunamwambia jina yangu naitwa Omufunyula, like hebu imagine
Akiwa Roy.
Natoka Busia.
natoka Busia. Ne kwetu ni Busia. Tusiataki Busia sana.
Nakuletea mahindi.
Kwetu ni Pari. Omufunyula ni wa wapi? Busia na
Ni wabusia tu.
Busia.
sa Busia.
Kakamega.
Kakamega, ametoka Kakamega.
Vihiga.
Natoka Kakamega.
Mnaitanga Kachmega huko?
Ntunga Kachmega juu. Ntunga Kach, ntunga Kach.
Kachmega. Kach. Okach, Nyakach.
Ah, si Nyakach, Kach.
Nyakach mtu ana kach.
Nyakach ni place.
Nyakach ni shule.
Nyakach ni place, Nyakach girls, Nyakach ni place.
Who's right?
Zote, you're both right.
Nyakach. Anyway, you guy, my guy, we love you so much.
Yes.
Keep subscribing, keep sharing. Next tunawaletea Omufunyula.
Omufunyula, my love.
DM ai, ashakuwa your love.
Nishampossess.
Adios.
Yes. Nini mbaya?